Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa mwanadada mmoja hapa ambaye amejitokeza na kuzungumza kuhusiana na video za Aslay pamoja na Lukamba, video chafu kuweza kuvujishwa na Mange Kimambi. Huyo mdada anajiuliza maswali mengi asokuwa na majibu. Anajiuliza inakuwa vipi mpaka video zinasambaa, nani ambaye anasambaza, vipi katika kujirekodi inakuwaje mpaka wazo la kujirekodi linakuja? Je, ni wao wenyewe wanajirekodi au kuna CCTV kamera kwenye mahoteli ambao wanakuwa wanaenda kulala, ili kila mmoja aongeze umakini kwenye chanzo cha tatizo. Unaona bwana. Kwa hiyo amejiuliza maswali mengi sana na maoni ya watu pia amekuwa ni mengi sana. So nadhani tumsikilize hapo.
Aslay jamani, poli. Unajua kuna muda nawaza nasema kwani nani anayevujishaga hizi video mwenzenu? Mimi natamani nimjue. Na mnaanzaje kujirekodi wenzetu, mna mambo. Na kama sio wamjirekodi wenyewe, labda CCTV kamera huko. Ina maana watu wanavujisha, watu si wasipewe kazi, wafukuzwe, vibarua vimewashindwa. Yaani hapa yote niko kwenye mawazo. Unajua kuna muda nawaza na mimi nishaingia kwenye hizi hoteli hoteli. Kwa hiyo na mimi video zangu wauni mnazo au sio? Hapana jamani, Mungu tunusuru. Mtu anarekodiwa na vimafuta vyake mwenyewe kafanya siri, kumbe tunafanya kwenye matenga. Yaani sasa hivi kufanya mapenzi jiandae tu unafanya mapenzi kwenye tenga. Yaani watu wanaona kila kitu jamani. Hebu tumuombeeni Aslay, Mungu amsaidie awe na mwisho mwema. Hivi vitu unakuta sijui nitama mji, sijui nitama nchi. Sasa mpaka uame napo uwe na hiyo hela. Yaani hapa mimi niko kwenye mawazo mwenzenu, nawaza sielewi. Kwa hiyo hebu labda nyinyi, hebu nishaurini mimi mwenzenu, huenda kichwa changu hakina akili. Zile video anavujisha nani? Na inakuwaje mpaka mtu anavujisha video kama ile? Nyie faragha ni siri. Sasa wenzetu pale pale sasa kama wangefanyia tu nje, maana kila mtu kaona. Mwenyezi Mungu jamani, mnaovujisha hizi video nyinyi mchomwe moto. Watu hamtaki utupu, mnausambaza utupu kama biskuti. Kila mtu auone. Jamani sio vizuri. Jamani wanaosambaza hivi vitu muache, nyinyi mtatuaibisha. Wenzetu tunaogopa kwenda magesta. Ukiingia ndani unafikiria vyombo vyote vya umeme, hadi redio unaogopa, unaona kae na kushuti. Mimi sitaki mwenzenu, sitaki. Sasa hivi utalifanya watu tuongeze umakini kwenye tendo. Mtu una sex huku unaangalia vizuri. Wewe, mbona kama unashika simu? Hamna. Wapi ananipigia, wacha simu. Hisia zote zinakata, mnaanza kugombana sasa kwenye masuala ya simu jamani. Mungu inusuru roho yangu. Jamani sitaki mnitumie hizo video. Watu wamenitumia video. Jamani dada sema kitu fulani. Mimi jamani sio msemaji wa vitu vya watu. Mtaniua, mtafanya nife mapema. Hapa penyewe nasakwa na watu wale wananiliu. Hem niache.
Huyu hapa akaja akasema, nilivyokuwa mdogo nilikuwa nadhani microphone inaitwa fursa kwa Kiswahili, kwani kila mtu akisimama alikuwa anasema anachukua fursa hii, halafu anaenda kwamba anaendelea kuongea. Huyu akaja akasema Ramata na Nifa ni watu wanaoendelea kuishi, ni watu wema wanaoendelea kuishi. Kama unawapenda like hapa. Okay. Kwa sababu kwamba futa lina washa lile, bora angetumia la kupikia. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe ushawahi kulitumia sio? Astaghfirullah. Kwa sababu kwamba yani sio kuogopa redio tu, hata kebo ya kuchajia inabidi iwekwe uvunguni. Anasema kwamba na taa zizimwe, simu ikiita mnavaa kwanza ndo mnapokea simu. Akaja akasema kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba katokea wapi tena huyu? Kwa sababu kwamba acha tu, hawa wengine hawaeleweki, huwa ni makomedia ni wanafosi. Kwa sababu kwamba huyu dada anampendaga kweli anavongea. Kwa sababu kwamba mimi pia anatumia jina gani? Huyu akaja akasema naitwa daktari wa hisia na hisi. Akaja akasema kwamba what kind of gender is this? Akaja akasema mtoto mpana kama chai, mdomo mpana kama chai jaba. Akaja akasema ambao hatujaiona gonga like. Akaja akasema kwamba Zai wa Buza, kaweka emoji za kucheka. Akaja akasema kwamba jamani mpaka redio itakushuti. Akaja akasema mtu anarekodiwa na vimafuta vyake. Akaja akasema kwa nini aisambaze hiyo video? Kwa sababu kwamba unajua huu ni ushamba kaka.
Kwa sababu kwamba dada Mange analipa mambo ya pesa. Yakaja akasema pia kwamba kwenye utamu unasahau kila kitu hata kama unarekodiana. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu akikupa mtihani anataka ubadilike. Kwa sababu kwamba mnaofanya matendo hakikisheni simu zinazimwa. Yakaja akasema kwamba wanavujisha wenyewe ili waongelewe. Ukiona watu wamesahau sasa hivi kwamba ukiona watu wamesahau sasa hivi wanatumia njia hiyo kwamba wanasema kwamba wanavujisha wenyewe ili waongelewe. Wakiona watu wamewasahau sasa hivi wanatumia njia hiyo, wanauza video zao wenyewe kwa Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba Mungu hasaidii wazinifu. Yakaja akasema kwamba sio kuacha shida, wanaofanya mapenzi nao ni shida. Kwamba shida wanaofanya nao mapenzi nao ni shida. Okay, kwamba shida sio kuacha, shida ni mtu ambaye unafanya naye mapenzi ndo tatizo. Sasa kwamba acha ngono uolewe basi. Yakaja akasema pia kwamba kwani amesemaje eti mimi sijasikia hata moja, nilikuwa niko busy na mdomo tu. Yakaja akasema hakuna hoteli inayo rekodi ujinga huo, CCTV haikai chumbani. Kwa sababu kwamba we zako hatuna wewe, hauna jipya, kalale ukojoe kitandani. So manake huyu hapa anasema video zako wewe hatuna, kwa sababu huyu hapa anadai, huyu mdada anadai kwamba kuona mimi jamani, video zangu ziko huko kwa watu. Kwa sababu kwamba waambie hao, kwa sababu kwamba ni wao wanajirekodi na kuvujisha kenge hao. Anasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba ukitaka kujua nani anavujisha hizo video, tukutane hii loji ya Mwabepande huku, halafu matokeo na hakikisha utayapata baada ya msaada kadhaa, baada ya masaa kadhaa tu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wanazo hadi zako, kwa sababu kwamba dada mjini pagumu, hao hao ndo wanauza video kwa Mange Kimambi ili wapate pesa. Kwa sababu kwamba mimi pia sielewi anajisikiaje tamu kwa kwamba anajisikiaje utamu kwa kujirekodi. Kwa sababu kwamba wanauza wenyewe kwa Mange Kimambi, ila tahadhari unapokutana na mtu yoyote kwenye faragha usiruhusu simu kabisa, yani itakukosti. Halafu epuka kuingia vigesti uchwara, nenda hoteli ama roji classic, hawana mambo ya ajabu. Kwa sababu kwamba Aslay wala usipotee, kisa video tumeipenda shughuli yako mwamba umeweza, yani tumezidi kukupenda timu Aslay, tujuane hapa, we piga mziki kwa wingi. Kwa sababu kwamba hizi watu wa kwanza kuvujisha ni hawa mafundi simu. Huyu akaja akasema kwamba huyu hajaangalia mwanzo, Aslay inaanza anategesha kamera mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ila jamani, mwenye hizo video anitumie tu DM, nipo chini ya miguu yenu tafadhali sana. Ila mie nijione kwamba ili na mie nijionee. Sasa kwamba du, kama unampenda Queen Masanja like hapa okay. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Aslay anajua bwana. Kwa sababu kwamba mbona bisikuti. Huyu akaja akasema kwamba connection ni kama UTI, zamu yako ikifika utaugua. Kwa sababu kwamba kama hujaona basi ni follow nikutumie. Huyu akaja akasema pia kwamba Aslay asiwaze, atamaliza tu. Mbona chuma cha chuma katoboa. Huyu akaja akasema sura ya kujiposti sasa unayo. Kwa sababu kwamba jamani, japo sio vizuri lakini mwenye nayo anitumie. Kwa sababu kwamba guest siku hizi wanafunga kamera, mtu kwamba mtu akitaja wanavujisha. Na maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba eti mbona kama umeshika simu. Yakaja akasema kwamba mbona mimi sijaiona. Kwa sababu kwamba watu hawajui hiyo ni biashara wenyewe wanafanya.